Kwa nini mara nyingine hukioni kile unachokiomba? Nimeomba hiki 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 lakini sijapata. Nitakupa sababu yake, na si mimi mwenye kutoa sababu, ni Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ma min abdin yas'alu Allah ta'ala illa a'tahu ihda thalath. Sasa nataka kukuthibitishia kwamba maombi yote unayoomba, dua zote unazoomba, Mwenyezi Mungu anazisikia na anakutakabalia. Mwenyezi Mungu anazipokea na unapata unachokiomba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na Mwenyezi Mungu havunji ahadi, sio kama mimi na wewe. Ahadi ya Mungu ni kweli, na maadamu amesema omba nitakupa, omba utapewa tu. Sasa Mtume anakueleza hikma ya mara nyingine kuchelewa kupewa au kutoona kwamba mbona sijajibiwa. Anakupa hikma zake kwa kusema kwamba ma min mu'minin ma min abdin yad'u bid'wa, hakuna muislamu yoyote, mja yoyote anayeomba dua, dua ambayo laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, haina dhambi ndani yake wala haisababishi mtu kukata koo yake. Yani katika hiyo dua yako isiwe kwamba unaomba vitu vya kukufanya upate dhambi, wala usiombe vitu vya kukufanya iwe sababu ya wewe na watu wako kukatika koo. Isiwe hiyo. Omba dua ambayo ina mambo ya kheri na mambo ya manfaa, isiwe na mambo haya. Asema Mtume, ukiomba dua ambayo haina vitu viwili hivi, atahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu atampa kwa dua hiyo ihda thalath, moja katika vitu vitatu. Dua yote unapata moja katika mambo matatu. Imma an yustajabu au an yustajaba lahu. La kwanza hilo ambalo hili ndilo liko katika top of the list, ima Mwenyezi Mungu atakukubalia. Kiomba tu ya Rabbi kitu fulani, Mungu anakupa, na unasema alhamdulillah, nilimwomba Mungu anipe kitu fulani na Mungu amenipa. Wewe katika mambo yako yote, maisha yako yote, unaweza ukasema kwamba hakuna kitu ambacho ulikuwa unatamani sana na unakiomba sana ambacho Mungu hajakupa. Chochote tu. Pengine ulikuwa huna mtoto, ukaomba sana, ya Rabbi nipe mtoto, Mungu akakupa mtoto. Unatamani mke mzuri, ya Rabbi, ukapata. Unatamani kuwa na nyumba yako, ya Rabbi, umepata. Unatamani kuwa na kazi yako. Hakuna katika maisha yako yote wewe uliwahi kuomba dua ambayo Mungu hajakupa. Yapo mengi tu. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri katika ulichokiomba, yastajibu Allahu lida'watik. Akiangalia Mwenyezi Mungu hii dua mja wangu, hakuna qati'atu rahimi, hakuna ithme, nampa kwa mapenzi yake Allah anakupa. Ndipo pale unaposema alhamdulillah, mimi sijaomba dua nikarudishwa na Allah. Au ikiwa hukupewa ile dua ambayo umeiomba, yadakhiru Allahu lahu fil akhirah, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu, hii nakuwekea akiba ile siku ambayo utahitaji sana wewe jambo na hupati. Siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tishu na Mungu. Mwenyezi Mungu anakuwekea akiba kwa sababu yeye ndio mwenye kujua kilichokuwa cha maslaha kwako ni kipi. Ya kwanza amejua kwamba kuna kheri kwa ile analoliomba mja wangu, amekupa. La pili, Mwenyezi Mungu anakuambia badala ya kukupa hichi unachokiomba hapa akhira, hapa duniani, mimi naona nikuwekea akiba nije nikupe, kwa sababu mimi najua maslahi yako zaidi kuliko wewe unavyojua maslahi yako. Kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, nani anajua hasa kilichokuwa cha kheri kwake? Kitu gani? Unajua kilichokuwa cha kheri kwako? Hujui.
Sasa Mwenyezi Mungu anakufanyia. Ndio maana mmoja katika waja wema anasema, mimi nikimwomba Allah jambo akinipa huwa nafurahi sana, lakini nikimwomba Allah asinipe lile jambo nisipate, basi anasema farhati takunu adhaafu adhaaf, furaha yangu inakuwa maradufu maradufu. Kwa sababu gani? Anasema kwa sababu chaguo la Allah ni bora kuliko chaguo langu. Mi chaguo langu ni kulipata lile jambo, lakini chaguo la Allah ni kuninyima, asinipe, nisiwe nalo. Sasa kuna kipindi Mungu anakujaribu, na hata sisi tumeambiwa hebu tuwape mtihani mayatima. Katika Suratu Nisa Allah anasemaje? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Yani wapeni mtihani mayatima, yani wale mayatima ambao mali zao mnazo nyinyi, msiwape zile pesa au mali wakazifanyia fujo. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa sababu ukishamuona huyu ni safihi, umpe milioni 100, baada ya siku tatu hana hata shilingi, na muulize umefanya kazi gani, amevuruga tu. Huyu ukimpa pesa wewe unapata dhambi wewe. Sasa ikiwa unataka kumpa mwenyewe ule utajiri wake na pesa zake, mpe mtihani kwanza. Bwana, mimi nataka pesa zangu za mzee wangu, nishakuwa mimi Rashid sasa hivi ni mtu na miaka 18 sasa nafanya mambo yangu. Basi sawa, hebu chukua hizi kwanza milioni 10 kafanya biashara nikuone. Pengine kuna milioni 500 zake, lakini unampa kidogo, unampa mtihani. Hebu kufanya, mnunulie tuktuk, bajaji, uone anafanyaje kazi. Ukiona bajaji imenunuliwa baada ya wiki imeuzwa, pesa ameenda kununulia marungi gat, bado hujafikia, bado huwezi kupata pesa hizo, japokuwa ni pesa zake, lakini unamfanyia ile. Sasa lillahi almathalul a'la, wewe siku zote unachoomba ni fedha. Ya Rabbi niwe tajiri, ya Rabbi niwe kama fulani, ya Rabbi, ya Rabbi, ya. Kwani mimi nimekukosa nini? Alafu wewe unamlaumu Mungu umo umo kwenye mbona unipi Ramadhani ya ngapi? Na unasema mwenye kufunga ana dua hairudishi, mbona yani ninarudi? Unataka nini? Pengine hicho unachokiomba Mwenyezi Mungu kishaona, mja wangu mimi nikimpa tu hizi hela, siku ya pili atalewa mpaka alewelewe huko mitaani, na mimi nampenda mja wangu, namnyima.